Shirika la kimataifa ambalo linasimamia elimu, sayansi pamoja na utamaduni limedhamiria kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kulirejesha jengo la Bait El Ajab katika hali yake ya awali baada ya kuporomoka mnamo Desemba 25 ya mwaka jana na kusababisha asilimia 16.6 ya jengo hilo kuanguka. Sasa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Leila Mohamed Musa amesema mara baada ya kufanya mazungumzo na ujumbe wa UNESCO uliofika ofisini kwake. Unaweza kumsikiliza afisa utamaduni UNESCO Tanzania pamoja na waziri wa utalii na mambo ya kale Leila Mohamed Musa kutoka huko Zanzibar.
Ambacho tumekifanya sasa hivi ni kuleta wataalamu ambao wanakuja kufanya tathmini ya jengo kwa ujumla wake. Mwaka 2018 wataalamu hao waliweza kufanya scan, yani kupiga picha zile tunaita 3D pictures ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya jengo zima la House of Wonders. Kwa hivyo sasa hivi wanachokifanya baada ya pati ya jengo kuweza kuporomoka, wanapiga tena picha hizo 3D pictures, wanafanya scanning ya kila sehemu ya jengo, na baadaye tutaweza kuangalia kufanya comparison sasa kati ya picha zile ambazo tulikuwa nazo kuanzia 2018 za jengo zima na picha za sasa hivi, tuweze kupata picha halisi ya? Tuweze kupata picha halisi, tathmini ya ile maporomoko yamesababisha nini.
Kama serikali tumesema tumejipanga kuhakikisha Bait El Ajab inarudi kama lilivyokuwa asili na ile icon tunasema ambayo inatuwasilisha haipotei. Kwa hiyo hizi ni hatua za awali baada ya jengo kuporomoka, wataalamu mbalimbali duniani kuja na kutusaidia utaalamu wao kuhakikisha tunafanikisha, ukizingatia jengo la Bait El Ajab ni jengo ambalo ni liko katika urithi wa dunia, lakini grade A material. Kwa hiyo tunataka hata litakaporudi lirudi kwenye hadhi yake ile ile na lisipoteze ubora wa thamani yake.